Mwenye mnaona hapa anaitwa Njeri Kelly. Ametoka Kenya, hata hajamaliza siku moja Saudi Arabia, amekufia kwa boss wake. So iko hivi, alifika Saudi Arabia vizuri, akakuwa amesahau na documents zake and then akazirudia tena hapo airport ya Saudi Arabia. Kutoka airport akafika kwa nyumba ya boss wake, akakuwa na difficulties in breathing. But according to what Evangelist Mercy Nungari has written, I think she's lacking some information. This is what she's saying. Kindly, we need your help. One of our family members, Kelly Njeri, alikufia Saudi Arabia airport akienda job Saudia. Alikufia airport ya Saudi Arabia, the father can't afford it and her mother died too. So guys, nimeona comment ya sister yake Njeri Kelly akisema that is not true. This is what happened. Let me just rush to the comment section to see what the sister to Kelly is saying. So, sister yake anaitwa Grace Wairimu na this is what he's saying. Hello, I'm a sister, please. There is some misinformation. She did not die at the airport. She died while at the hospital. Her boss took her to the hospital, please. After she had arrived from Kenya, she went to her boss's house. Then, when she remembered she had forgotten her documents at the airport, she ran with a taxi to the airport. She found the document, yes, and she went back to her boss's house. After arriving, she excused herself to go to the washroom. When she got in the washroom, she fell down and she had difficulties in breathing. She was also sweating so much at the same time. Her boss rushed her to hospital. Then later to the ICU, and that's how she died. They said it was a heart attack. We have been communicating with the agency and the boss to see how the body will come back to Kenya. Nakatag Evangelist Mercy Nungari. Okay. Helen anasema not really kwa airport. Alikuwa amechukuliwa kwa airport na boss. She died few minutes after getting to boss's house, heart attack. Yeah, so guys, I think Evangelist Nungari, she had some missing information, but we have already included the information. So according to Irene, she's saying, "Woye, we travel all the way from our country to seek for pastor. God, I rebuke the spirit of death in Jesus' name. Protect us, God will we will live, we will not die in the mighty name of Jesus. So sad, Almighty God gives the strength." Kuna mwingine niliona aligongwa na gari akielekea airport, ni kurudi alikuwa anarudi Saudi. So sad, dear, make the way. So sorry, may God intervene. God have mercy upon her kids. We close every demonic gate in Jesus' name. My sincere condolences to the entire family. Eka mambo yako chini ya maji, watu ni washirikina huku nje we. Kama huamini endelea kutangaza mambo zako. May she rest in peace. May God restore families peace and help those kids. Nikiona hivi naishiwa na nguvu na vile naumwa, but nikienda hosi za huku wanasema hawaoni kitu we. God help me na wengine wengi wenye tuko huku for the sake of our kids. This breaks my heart nikijua niko Saudi. God please protect us. May she rest well. Oh God, what is happening in our country? Deaths everywhere. God heal our nation. Since hata hajafikisha hata siku, the office is responsible. Kai woye, yani hata hujafika kwa boss unakufa. Jehova, tukave na thakame yaku. Very sad indeed. May the Lord give them peace.
So sad. Condolences to the family and friends. May her soul rest in peace. Oye, may she rest in peace. These are shameful demon. How can they interfere with the dream that the vision of that family? Saitani Gomatorio. May God just come in for the sake of that family, especially the kids. My heartfelt condolences to the entire family. Kwenda Saudi sio mchezo. Karibu pia mimi nikifika huko nilifika nikiwa kichwa inaniuma juu ya kufikiria. Sasa nimeacha watoto, nitawaona after 2 years. Kwenye nimeenda ni place siwezi panda gari nirudi tu hapo ndipo blood pressure yangu ikapanda. Kupelekwa hosi ilikuwa 166, nikaekewa dawa. Huko nilisurvive kwa neema ya Mungu. Na nikamaliza contract nikiwa na mashida mingi sana za mwili. Till now natumia dawa za blood pressure. Sio yeye, labda ilipanda once ndio akapatwa na heart attack. May her soul rest in peace. Huyu ni mwenye niliona kwa page fulani ati agent forced her to travel while she was seriously ill ama hapana, sio huyu. Evil gates, evil gates again. We shut them in Jesus' name. A time is coming and our people will get money from Kenya. That is enough to sustain themselves. Oh, this is hard. My deepest condolences. Our God have mercy and intervene in every situation in the sake of this kid. Alikufia airport aje? Heart attack. Haki guys, ni uchungu sana. We are not safe guys. Watu wanakufa sana please. Wazazi acheni kukufa. Sasa mnaachia nani watoto wenu? Haki vile dunia ni mbaya kama una mama. Mungu atawalinda. God have mercy on us and cover us with the blood of Jesus, with our children too. So sad and heartbreaking. May God come for her family. This is demonic. May God intervene. It's the high time haki mtu akuwe akijiombea kila wakati. Unavunja maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako. So sad. Was going to look for the better life of her kids. Rests in peace. Lord, please have mercy on us, your people. Oh, my condolences. Rest in peace. Only God knows. We. So sad, mom, tuma namba ya M-Pesa tutachanga. Uwi, uh-huh. God, I bind each and every person who is willing to travel and already in Gulf with your blood protection. Be upon them, dear Father. Ui, ni uchungu guys, inauma kwa kweli. Eh? Inauma sio mchezo guys. Yaani hata haujaonja hata pesa ya Saudi Arabia, hujasikia hata utamu wa one week umekufa. Ai. Some news are hard to accept. May God make a way for her body to be repatriated. We, for the sake of kids jamani. Woi, the kids, woi, alikuwa anaenda kutafutia watoi wake. Haki imagine. Na ni mtu hata hana mama, watoto watabaki na nani surely? What? Oh my God, because their lives were going to change. Vitu zingine mtu hushindwa hata aseme nini. Pole sana to the family, may she rest well in the arms of Christ. Ai, kwani ni mapepo from family zilimfuata ama ni boss wamemtoa kafara before Ramadan? 'Cause huu ndio wakati wao wa kufanya huo ushetani yake. May God intervene. So sad. Woye, may God intervene for your people. Aya, life is spiritual. The spirit world rules the physical world. Confession is the possession. Woi ma, hizi vifo ni mob. May her soul rest in peace. Aki, hii kifo imeuma watu. Hii kifo imeuma watu haki we. May God have mercy. God help them wipe Wipe the family tears away. Watu wetu tujificheni ndani ndani ya Yesu sasa. Let's pray for our nation and people of Kenya. Tuseme no more death. Please let's go back to God. Atuhurumie, atusamee and upendo wa hapo mwanzo uwe kwetu tena. God, kumbuka familia nzima kwa jumla. So guys, tuombee hii familia, tuombee hao watoto wenye ameacha. Team Strong, wekeni Mungu mbele, Mungu mbele siku zote, sawa? Ndio tuone vile tutasonga. Very sad. Shetani ashindwe. May God remember our children and our family yote. Amen. He will. So heartbreaking. Mtu alikuwa anaenda kutafutia watoto wake haki. Sasa shida iko hapa. Hakukufa kwa job na pia kitu hii kutendekee hata ukue kwa kampuni na hujamaliza 3 months. Ni kampuni ya Kenya inafaa kukushughulikia, saa hizi wako wapi? Watashughulika, watashughulika because they know that is their job. Just let's pray. Watashughulika. War is so painful. Tunajituma alafu mashida zinakupata ukiwa kwa wenyewe. Sasa tutafanya aje? Ni mipango za Mungu zingine na zingine tu ni mipango za shetani. Maybe saa hii shetani anafurahia. Oye, sasa nani amenikatia kitunguu haki akaacha karibu na mimi? Wachawi wamejaa gishagi yake, hawatakiagi mtu na hata hujamkosea. Jehova. Aya. Guys, learn to pray seriously about your life. Huku nje a lot of forces, roho za wivu na demons are against us. So guys, acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like, and turn on the notification bell. Nyabs anasema I always say mambo mingi hufanyika huku ni adui wanamfuata mtu tu kutoka nyumbani. May God see this family and make a way. Hawa wasichana si wang'ang'ane huku kwetu jamani, wanapea wazazi stress every day. So guys, allow us to end this video here. Follow us on all social media platform. TikTok, we are the Ivano TV Foundation, and that is where our WhatsApp number is. Facebook, we are the Ivano TV Foundation. Just follow our page. We have a group, the Ivano TV. Yeah, so guys, allow me to end this video here. If you are not part of us, kindly we urge you to subscribe to the Ivano TV Foundation. Don't just subscribe, subscribe and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. Okay, my sincere condolences to the family of Kelly Njeri. Dance with the angels, babes. Bye bye.